Bwana ni aje mtazamaji wa Mawengi TV, natumaini uko poa kabisa na unaendelea fiti na majukumu yako ya kila siku. Nikukaribishe tena tuweze kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zinatokea hapa Bongo, lakini pia Mamtoni Info nikimaanisha za nje ya mipaka ya Tanzania. Natumaini unafahamu kile ambacho kinaendelea kwa Ibra, nikimzungumzia msanii wa Konde Gang ambapo anapitia katika wakati mgumu kweli kweli, na siku ya juzi aliweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram posti ambayo ilionyesha kinamna fulani hivi Ibra ni kama hayuko sawa na anahitaji msaada wa Watanzania ili kuweza kufanikisha hili la kumlipa huyu hapa Harmonize shilingi bilioni 1. Na aliandika hivi: da, hili mimi limenishinda, narudi kwenu Watanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya hiyo bilioni 1. Kwa itakayempendeza hata ukiwa na jero buku, nisaidieni wanangu. Mimi sitaki kupishana na Mzee Konde, kila ili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi, hofu yangu pia kipaji changu kupotea, na sina kazi nyingine. Kwa yeyote atakayejaliwa chochote, lipa namba hii hapa, akaiorodhesha hapa. Kwa hiyo ni wazi kuwa Ibra anapitia katika situation ambayo ukimwelezea mtu hawezi akaamini kwamba Ibra kweli anaweza kukosa bilioni 1, lakini ni changamoto tu za maisha mtazamaji, huwezi kujua muziki unalipa kiasi gani, lakini pia katika sehemu ambayo yuko huyu Ibra. Lakini nikiweza kukusogezea baadhi ya comment za mashabiki, lakini pia wadau tofauti tofauti ambao waliweza kucomment na mpaka sasa bado wanazidi kucomment kupitia posti hii ambayo alishare Ibra. Nikianza na huyu hapa anajiita Zayuni, amesema milioni 500 tu alichanganyikiwa na alitoka WCB walikokuwa wakijiita matajiri. Huyu Ibra milioni 200 hana, alikuwa hamtendei haki. Mwingine akakomenti, Diamond alimtambulisha kimataifa na kolabo kubwa, lakini ikimtoza milioni 600. Yeye kwa Ibra amewekeza nini zaidi cha kumfundisha majungu na kumdai hiyo bilioni 1? Mwingine anajiita Lucky amesema Watanzania kuropoka pasi na kuwaza, kuna tukosti ni njaa bila kufikiri zinatua. Kumbukeni hawa walipeana kazi kimaandishi, ni sheria Ibra azikubali vipi leo iwe kilio yani? Hata kama njaa kali, mtu anapokupa sheria zake bali ila unavyoziona utaumia, wezi nenda yeye alisaini, leo ataka bosi aonekana fala, haiwezekani. Alichomaanisha ni kwamba Ibra alivyokuwa akipewa mkataba alikuwa haoni kwamba hiyo bilioni 1 inakuja kuhitajika hapo baadaye. Lakini mwingine anasema, anajiita je ni mpinga, mtu akitoka kwenye lebo wanaongea ovyo sana, hata mpira kuhusu timu. Ikiwa umelipwa inapunguza maumivu. Mi watu wa home kusini na wajua ndio kwetu, alipe tu. Huyu mwingine anajiita Melon Baba amesema jamaa hana pesa ya kumuonga Kajala. Mwingine ka comment hapa anajiita Ezub, alipe tu, sisi hatuna shida ulanzi wa mwezi. Mwingine huyu anajiita Bab Mastori amesema da, acha tukuchangie tu mpaka umeongea hivi, you never know unapitia shida gani. Lakini pia Shafi Brand amecomment, da, hili jipya tena, mbona hivi, bati litaisha mzee wetu. Huyu mwingine anajiita Zoo Outfit TZ, jamani tuna furaha alafu majonzi tena, na wewe unaenda wapi tena ka? Ibra kamjibu, sasa kama watu hawataki kufanya kazi utafanyaje? Sina pa kwenda ila ndo hivyo nifanyeje? Anajiita Kadosh Service amesema Ibra, Ibra tulia kwanza, wanaokudanganya wanakupotosha, niulizeni why. Ibra akamjibu, bosi hataki kuwekeza sasa, wakati nyie mnafurahia maisha yake na mimi pia ni binadamu. Familia ungejua maisha yangu bro da. Mwingine anajiita Shabiki Harmonize, nimesoma komenti zote watu wanakudanganya. Ibra, sisi mashabiki tunao kusikiliza ni Konde, ukichomoka hapo hatukusikilizi tena. Tulia tulia hapo hapo, we ni mziki wako jiongeze. Ibra akamjibu, sikuwahi kuwaza kwenda sehemu yoyote familia, naipenda sana Konde Gang, ila bosi hataki kufanya kazi. Alafu mimi pia nina familia na haki ya kuishi kama binadamu. Hizo tu ni baadhi ya comment ambazo nimekusogezea hapa kufuatia yale ambayo anapitia Ibra wa Konde Gang. Kwa hiyo ni wazi kwamba akilipa hiyo bilioni 1 ndo anaruhusiwa kuvunja mkataba wake, yani it's over yeye pamoja na lebo ya Konde Gang. Hii ni Mawengi TV, ni kusiti mtazamaji kwa ajili ya matukio mbalimbali ambayo yanatokea hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Diana Masai.